Mnaelekea katika kampeni za uchaguzi, nawasihi sana na nawaomba, nendeni mkafanye kampeni za kistaarabu wakati mkiwa mnawanadi wagombea wenu. Jiepusheni kabisa na kutoa lugha ambazo zitaakisi matusi, kashfa, uchochezi au vitendo vyovyote vinavyoweza kuvuruga amani na utulivu wa taifa letu. Huwa kuna maisha baada ya uchaguzi, hivyo tusije kudhani kila kitu kwetu ni uchaguzi pekee. Amani na umoja wa taifa budi vipewe kipaumbele chake katika uchaguzi huu. Amani ikikosekana, wote tunatambua kabisa shughuli yoyote ile haitafanyika, hapatakuwa na siasa wala shughuli za maendeleo. Hivyo nitoe wito kwamba sote hapa tulipo twende tukawe mabalozi wa amani yetu ambayo tumekuwa tukijivunia kwa miongo kadhaa. Turithishe amani na dhana ya waasisi wa taifa letu kwa kizazi na vizazi vijavyo.
Naitwa Rosemary Justini Mwakisalu, ni katibu wa UWT wilaya ya Ilala. Nimekuja kwenye kikao leo, kikao cha msajili wa vyama vya siasa, kumwakilisha katibu mkuu wa UWT Taifa, dada Susan Peter Kunambi. Katika mada zetu zilizozungumzwa leo, kuna kitu kimoja ambacho kimenigusa sana na nimeweza kutoa ushauri na bado naomba kutoa ushauri. Katika kipindi hiki cha uchaguzi, wanawake wengi wanaposimama majukwaani kuomba kura, haijalishi ametoka Chama cha Mapinduzi, ametoka chama gani, vyama vyovyote vya kisiasa vilivyoweza kuwateua wanawake waweze kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Wanawake wengi wamekuwa wakitweza sana utu wao, wanatolewa kashfa, lugha za matusi ambazo sio nzuri kwenye mikutano ya hadhara katika utafutaji wa kura kwa ridhaa kwa wananchi. Kwa hiyo ombi langu kwa vyama vya siasa, ninaamini viongozi wakubwa hawawezi kwenda kutoa lugha za matusi kule chini kwenye mikutano ya hadhara au vikao vya ndani, bali ni wale wafuasi wa vyama vya siasa. Mimi niombe sana kwa niaba ya katibu wa UWT Taifa, niombe wanawake waheshimiwe hususan kipindi hiki cha uchaguzi. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaye mgombea urais mwanamke ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama amejipambanua kwa utendaji kazi wake unaoonekana Tanzania na dunia nzima. Lakini bado kuna watu wanatweza, wanabeza, wanakashifu kwamba mwanamke si chochote na si lolote. Mimi niombe wanawake waheshimiwe, wapewe fursa na wasikilizwe, na cha msingi zaidi sera ziseme. Kila chama kiseme sera zake, nini kinaenda kuwafanyia Watanzania, nini kinaenda kuwafanyia wananchi kwa ngazi mbalimbali, ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya urais, na sio kutweza utu wa mwanamke.
Sisi kwanza tunaipongeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa kuratibu mafunzo kama haya wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu mafunzo haya ni nyenzo muhimu sana kwa viongozi wetu na wadau mbalimbali ambao wanahusika na uchaguzi. Lakini kikubwa ambacho tunakiona kwamba viongozi na wanachama wa vyama vyote watakuwa na uelewa sahihi, kwa sababu huwa kuna sintofahamu ambayo inatokea wagombea wanapopewa kwenda kujaza fomu zile za gharama za uchaguzi. Baada ya hapo huwa wanakuja kuleta madai kwamba tunadai tulijaza zile fomu na kadhalika, yani kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa mafunzo kama haya yatakwenda kuleta tija, kwa maana ya kwamba wote tutakuwa na uelewa wa pamoja.
Cha msingi ni kuishauri serikali kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuhakikisha kwamba hii sheria inafanya kazi kweli kweli, yani inadhibiti hayo matumizi mabaya kupitia hii sheria. Yani ofisi ya msajili au serikali inakinga namna nzuri ya kuweza kudhibiti fedha haramu katika hii sheria ya gharama za uchaguzi. Kwa hiyo inaenda kutengeneza kitu kikubwa sana, kitu ambacho kwetu sisi ambao ni wanyonge hatuna fedha hizo, inakwenda kutupa nafasi pana katika uwanja wa siasa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu hakutakuwa na matumizi mabaya ya fedha ambazo hazijulikani zinatoka wapi.